Karibu mtazamaji wa Taarifa.com katika makala maalumu inayoangazia masuala ya elimu katika shule za msingi kata ya Kizota zilizoko jijini Dodoma. Msimulizi katika makala hii ni mimi Nazari Mkude. Karibu tuweze kuyajua. Moja ya jukumu kubwa la viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha wanawaletea maendeleo na kuchochea maendeleo kwa mujibu wa ilani ya chama hicho. Kamati ya Siasa na Maendeleo ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kizota jijini Dodoma juma hili walifanya ziara maalum kwa upande wa shule ya msingi Sokoine pamoja na shule ya msingi Kizota, lengo likiwa ni kupokea changamoto za shule zinazowakabili katika uendeshaji wa shule hizo. Taarifa.com ilikuwa shuhuda juu ya kukuonyesha namna ambavyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanavyowajibika kwa lengo la kupokea na kujibu changamoto. Hapa mwenyekiti wa mtaa wa Relini, Mheshimiwa Omari Hamisi Bangababu, anafafanua hali halisi ya michango shuleni.
Mfano shule yetu ya msingi Sokoine pale wana matatizo. Miongoni mwa matatizo hayo ni vyoo. Vyoo ni shida pale shule ya msingi Sokoine, lakini vivyo wana upungufu wa walimu. Walimu nao pale shuleni ni tatizo. Hizo ni changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini kuna taarifa ambazo tumekwenda nazo na tumefika pale shuleni ili kupata ufafanuzi wake. Kwa mfano walimu kufanya biashara shuleni pale. Mwalimu amekiri kabisa kwamba hiyo hali ipo, lakini amechukua hatua mbalimbali za kukomesha. Kwa hiyo sasa hivi ile hali haipo pale shuleni. Na kingine ambacho tumehoji kwamba shule hizi sasa hivi zinaendeshwa na serikali. Serikali inatoa ruzuku kwa shule zetu hizi, lakini kwa bahati mbaya sana taarifa hizi haziji. Kwa hiyo tumeomba sasa walimu sasa taarifa hizi za fedha ambazo wanapewa na serikali basi ziwasilishwe kwenye ODC ili tujue kwamba fedha iliyokuja inalingana na watoto waliopo pale.
Mtazamaji wa Taarifa.com, penye nia pana njia. Ili maendeleo yaweze kupatikana, ni lazima mawasiliano yawepo kati ya wazazi, walimu na viongozi wa serikali. Je, nini maoni ya afisa afya wa kata ya Kizota ndugu Rajabu Madaha juu ya ushirikishwaji katika sekta ya elimu?
Lakini mimi kama afisa afya tumepita katika shule hizo, kulikuwa na mambo mengi ambayo ya kuhoji, mojawapo, lakini cha muhimu sana nilichokiangalia ni hali ya usafi wa mazingira na vyoo katika shule zetu. Shule ya kwanza ilikuwa Sokoine, kwa kweli na upungufu wa matundu ya vyoo mengi karibu 61. Kwa hiyo hali ni mbaya, matundu yaliyopo ni machache mno ukilinganisha na wanafunzi waliopo. Kwa hiyo na baadhi ya madarasa ambayo kwamba kuna hela ilipatikana kidogo wakayamalizia, lakini imepigwa concrete floor tu, hata kupiga ile nani sakafu hayajapigwa, yale madarasa hayajakamilika. Kwa hiyo hilo ni tatizo upande wa mazingira.
Je, ni changamoto gani zinazoikabili shule hizi? Tukianzia na shule ya msingi Sokoine, mwalimu mkuu anasemaje juu ya swala hili?
Utoro kwa watoto wetu, na zaidi labda linalokuja kuletea shida zaidi ni ile ushirikiano kutoka kwa wazazi. Fine, mtoto ni mtoro, tutamuita mzazi, lakini wazazi walio wengi hawaji. Mtoto wake ni mtoro kweli, lakini basi aonyeshe hata ule ushirikiano kwamba tunasaidianaje. Na hii nitatolea mfano, mwaka jana kuna watoto hawajafanya mtihani kwa sababu tu wazazi ni watoro. Mtoto ameshasajiliwa kabisa darasa la 7.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Je, zipi changamoto za uendeshaji wa shule ya msingi Kizota pamoja na ubora wa shule hiyo? Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa shule, inaelezwa kuwa moja changamoto kubwa katika shule hiyo ni kukosa ulinzi wa uhakika kutokana na malipo ya walinzi kuwa juu, na anaongeza kuwa kulingana na thamani ya shule hiyo inalazimika kuwa na mlinzi mwenye silaha ili kukomesha tabia za wizi.
Lakini nakumbuka tulishawahi kufanya kikao, wakiwepo wenyeviti wa serikali za mtaa pamoja na watendaji hapo nje. Tulijaribu kuzungumzia hili swala la walinzi, na tulikuwa tunahitaji, kuna mchango tulikuwa tunahitaji kwa ajili nafikiri ya ukarabati wa choo kama sikosei. Tukasema fedha itakayopatikana basi nyingine ingizwe kwa mlinzi, lakini zoezi lile halikufanyika kulingana na Jinsi eneo letu lilivyokaa, watu wake wa eneo letu la kata Kizota. Tushafanya vikao vingi sana wenyekiti wa serikali za mitaa, lakini hiyo inakuwa ngumu. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa leo mpo, ni vizuri hili mkalichukua kwamba sasa tutasaidianaje ili kuweza kupata mlinzi mwenye silaha.
Hii ni ushauri wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Kizota juu ya mpango mkakati wake wa kuboresha hasa miundombinu ya shule hizo ikiwemo ukarabati wa vyoo pamoja na madarasa na kuongeza walinzi katika sekta ya elimu kwa kata ya Kizota.
Nilikuwa naomba katika taratibu zile ambazo za kukwama ikiwemo mapagale yaliyokwama kuendeleza ujenzi, vyoo na kadhalika, naomba naagiza kwamba tathmini ifanyike ili ingie ODC, ODC iende kunakohusika ili kumpata mtaalamu afanye tathmini yote, ili fedha zote zinazohitajika kumalizia hizo shughuli serikali ichukue hatua ya kuweza kumaliza ile changamoto zote za ujenzi ziweze kuisha mara moja, ili mahali pote pa shule paweze kukaa vizuri. Ikiwezekana na hilo tatizo mnaloshughulikia la uzio, basi kama mnaweza mlitie katika humo ili kuiomba serikali kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na mali za shule.
Kulingana na tathmini iliyojadiliwa na kikao cha kamati ya siasa na maendeleo ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kizota, kutokana na makubaliano ya kamati hiyo, mapendekezo yote yatapelekwa wilayani ili kufanyiwa kazi. Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa taarifa.com, mimi sina la ziada, naweka nukta hapo. Mwisho wa makala haya ndio maandalizi mazuri ya mwanzo wa makala nyingine. Mimi ni msimulizi wako naitwa Nazari Mkude, mwenzangu nyuma ya kamera ni Joseph Mshanga. Sina la ziada, nikutakie siku njema. Endelea kuitazama taarifa.com kwa taarifa zaidi na mengi yanayojiri katika ulimwengu wa taarifa.